Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Mulk, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametukuka, ametakasika yule ambaye ufalme wote upo mikononi mwake, naye ni mweza juu ya kila kitu. Ndiye aliyeumba uhai na umauti ili apate kuwapima nani katika nyinyi mwenye matendo yaliyo mazuri. Kuishi au uhai ni mtihani na umauti pia ni mtihani, na hii ndio njia ya watu wote, hakuna atakayebaki. Mwanachuoni mmoja wa Kiislamu anasema, al-lailu mahma tala fala budda min dukhuli al-fajr, usiku hata urefuke vipi, asubuhi lazima utaingia, na umri hata urefuke vipi, kaburini lazima tutaingia. Ujumbe wangu, sote tujiandae na hii safari ambayo ni ya ajabu sana, huijui saa na wakati wake, na ikifika huna budi, lazima utaondoka. Na tukiondoka tunakwenda kwa Muumba na Mola wetu mlezi, na atatuuliza mengi tuliyoyafanya hapa duniani. Baada ya kusema hayo, kama mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Hikma Foundation, tunaungana na ndugu yetu kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri ndugu yetu Suleiman Jafo katika tukio hili zito, kufiwa na mama mzazi. Mheshimiwa Waziri, Uislamu unasema mama ndiyo pepo, na pepo ya watoto imewekwa chini ya nyayo ya mama. Ndugu yetu amepata pigo kubwa sana, pepo yake ya dunia imeondoka, na Mungu Mwenyezi Mungu amruzuku mama yake pepo na yeye na familia kwa ujumla. Tuko pamoja nawe, Mwenyezi Mungu akupe subira wewe, ndugu zako na familia kwa ujumla. Hii ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Tupoe sote, Mungu awape subira na amrahamu mama yetu na amlaze pahala pema peponi. Amin wa shukran.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.